Kama unavyoona Babati imezizima. Babati toka juzi tumetoka hapa Tabora tumefika hapa, Babati ilipoa, lakini tulivyoingia sisi tu Babati imechangamka vibaya mno. Kila mitaa unaopita unaona wana Babati kweli walikuwa na shauku na timu yao ya Simba Sports Club. Na kweli Simba imefika jana, umati ule umeuona walivyoenda kuipokea mpaka kuja nayo mazoezini, na mpaka sasa hivi toka saa 1 nifike hapa. Mageti hayajafunguliwa, lakini watu wameshapanga mstari. Ile mistari iko zaidi ya 7 pale. Na mimi nafikiria kwamba hawa wanababati kweli walikuwa na uchungu na timu yao, na timu yao imefika na wanahitaji waione na wataiona na kupata pointi 3. Kama wamelala hapa kwa kupanga foleni mpaka saa 12 wako hapa, wamelalia hapa, timu yao itapata ushindi na wameahidi wataishangilia kwa nguvu zote, na uwanja mpaka saa 7 wameahidi utakuwa umejaa. Sisi ndio Simba, kokote tunakokwenda tunajaza uwanja, hakuna mtu atatushika, na wachezaji wetu wanajua hilo, wanapambana kupata pointi 3.
Tuna print jezi na t-shirt kwa bei poa.
Mimi niwaambie wana Babati, mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi. Sisi slogani yetu safari hii, kokote tunakokwenda tunahitaji pointi 3. Wana Babati wasiwe na wasiwasi, wakate tiketi kwa wingi, waje uwanjani, waje washangilie timu yao. Nao pointi 3 ni lazima, kivyo vyote ni lazima, tena kwa goli nyingi. Sisi simu yetu kama vile unavyoiona, wowote anaokuja anakula zake kuanzia 3, 4, 5 anaenda kupumzika. Mtani iko kileleni kwa papatu papatu, timu iko nafasi ya mwisho, unakwenda kuishangilia, umeipiga goli 6. Timu ishajichokea, timu imecheza na wauza matikiti kule Mbeya, imeshindwa kupata ushindi, alafu wewe unaenda kuipiga goli 6 unashangilia. Kama sisi ilikuwa wanapigwa 10 wale.
Jezi na t-shirt kwa bei poa. Tuna print jezi na t-shirt kwa bei poa. Tuna print jezi na t-shirt kwa bei
Wale wametambulisha wachezaji wao ili kujipa nguvu timu yao. Timu yao iko nafasi ya mwisho, kwa hiyo waliwatambulisha, lakini wengine hawakucheza. Sasa sijui kama Yanga waliwastop ili wasicheze. Morrison sijamuona, Kevin Ondani sijamuona. Sasa ile ni nini? Wangetakiwa wacheze wote, alafu tuone kwa Godi Kevin Ondani kapitwa na Yanga. Kevin Ondani hajacheza, Morrison hajacheza, au amewastopisha? Sababu wale ni wachezaji ambao wanaijua ligi kuu ya Tanzania, lakini matokeo yako wamewapiga goli 6 wale wanashangilia. Sasa wale wamekaa kwa muda tu, wenyewe ni nafasi yetu leo tunarudi tena. Ni sawa sawa na maji unaweka kwenye friji, ukiyatoa ya baridi, ukiacha kidogo ya moto. Ni sawa sawa na Yanga.
Jezi na t-shirt kwa bei poa.
Kusema kwamba pointi mbili hizo ambazo
Tuna print jezi na t-shirt kwa bei poa.
Asahau
Tuna print jezi na t-shirt kwa bei poa.
safari hii, asahau. Simba hii sio ile ya Kayoko imecheza.
Labda aje na Kayoko, aje na Kayoko.
Simba hii sio ile ya kuonewa na Kayoko. Yaani sisi tunataka walete refari wowote wanaomtaka. Sisi tunapiga na refari wao. Kama unakumbuka raundi ya kwanza walisaidiwa na Kayoko. Toka Kayoko achezeshe mechi ya Simba na Yanga afanye chipli chipli zile, umemwona tena kachezesha ligi gani? Hajachezesha ligi. Sasa tunamuomba huyo tarehe 8 ataochezesha Simba na Yanga ajipange.
Kayoko alitunyima goli 3.
Sisi Yanga tunapiga na huyo refari hata aseme kwamba atachezesha vipi, yani atalazimishwa kufungwa.
Awe Ali Kamwe refarii.
Simba sasa hivi ni ya moto. Sisi tunachotaka hata viongozi wa Yanga waje wachezeshe. Hata viongozi wa Yanga tarehe 8 waje wachezeshe. Engineer awe katikati, Ali Kamwe awe lazimeni, yule meneja wao aje lazimeni wa pili, Alifati.
Alfati Saidi.
Kwa hiyo tunapiga hata wao waje marefari. Yaani wakae wote watatu, sisi tunapiga.